Kabisa. Shehe, wewe ni mmojawapo ya watu ambao mna tabia moja ya kuamini katika watu ambao kila mtu hataki kuamini katika wao. Umeamini katika Mama Samia, umeamini katika William Ruto, umemwamini tena Museveni, wote wamepita kuwa marais. Ni kitu gani ambacho kinakufanya ni kitu gani ambacho kinakusaidia kuona vitu ambavyo watu wengine hawavioni?
Unajua, namba one, nimelelewa kwa njia mzuri, nimelelewa kwa njia ambao ninaheshimu watu ambao wamenitangulia, ambao ni wakubwa wangu. Sina nafasi ya kutusi mtu mkubwa kwa sababu ninahisi ya kwamba kuna nafasi ama kuna gap ya uongozi ya vijana. Ni sawa. Leo hii tukiongea kuhusu uongozi ya vijana ambao ni Kenya hii, kwenye bunge tuko na vijana wengi sana ambao ni wadogo, ambao wamechaguliwa chini ya miaka 35, ambao ni youths, ambao wengine hata ni majenzi, na yote ambao imefanyika huko, ukiwaangalia kwa undani sana unapata pia hata kazi ambao wamefanya muhimu hamna, lakini kwa sababu kulikuwa kuna notion ambayo inaendelea kwamba lazima tuchague vijana, ni wakati wa vijana na vijana lazima wachaguliwe, inakuwa ni notion ambao kila mtu anataka kuisema, lakini hajui ya kwamba ndani ya uzee kuna hekima na kuna busara, na ndo maana siku zote experience ina beat vitu mingi sana. Unapatiwa point. So mimi naweza kuambia kitu moja, watu hawajanielewa, lakini kwa sababu kuna watu, sio watu, baadhi ya watu wachache ambao ni vijana ambao hawaelewi, hawezi nielewa, lakini mi najielewa na watu ambao ni watu wazima wananielewa, wanajua huyu anatakia nini taifa, huyu anatakia nini Afrika Mashariki ikuwe kitu kimoja. Tunaongea kuhusu leo East Africa Community. Tutaongea kuhusu East Africa Community ukikuwa na president kama Bobi Wine mwenye ana bounce na bado ameachilia ndevu kama wewe. Uongozi inabeba vitu mingi sana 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 sana, haiangaliwi vitu nye, unaangalia hizi kando kando, tunataka kiongozi ambaye ni kijana. Leadership ina entail so many things. Leadership ina entails hekima, busara, ina entails hata vile unavaa, vile unajibeba na vile unatembea. Unapatia point. So mimi wenye wanachukulia mimi ni mbumbumbu ni sawa, lakini as time goes on watakuja ku age, watakuja kumachua, watakuja kujua siku moja ya kwamba hizi kelele za mitandao za kijamii watu wachache ambao wanapiga sio hivyo vile wanafikiria. Alafu nataka kuambia viongozi ambao ni vijana, kampeni haifanyiwi kwenye mitandao za kijamii, utaanguka mpaka shingo itavunjika. Kampeni ni kuenda kufanya, kuambia watu kwenye ground. Kuna watu wenye hawana simu na ni wapiga kura wako. Kuna watu ambao wajai toka hata wajai kujua Instagram inakaje, wajai jua Facebook inakaje. Wachana na watoto wadogo wenye wanapiga kelele. Leo hii unasimama kura Kasipul Kabondo, unasimama kura wapi huko Kakamega kwenu, unataka kukampeni kwa Facebook, unapata mtu wa Kasipul kama mimi na kukomentia na kuambia mheshimiwa uko sawa, na mimi napiga kura wapi? Kasipul. Unapata Mashpul anapiga kura Mombasa, anakuambia mheshimiwa tunakupea kura tik. Unapata Kaka Jay anapiga kura huko kwao Kisii, anakuambia mheshimiwa tuko na wewe. Inakujia kichwa, unadhania uko na kura mingi. Ndio maana siku zote unaonanga waheshimiwa wenye wamekampeni wakapewa kichwa kubwa kwa Facebook ama kwenye mitandao za kijamii, wanasemanga wameibiwa kura. Ni ya kwamba walipiga hesabu na kura zenye zilihesabiwa wapi? Kwenye online nini platform. So viongozi, wacheni kusimama kura kwenye social media platform, endeni mtafute kura kwa ground, ongeeni na watu. That applies also kwa Bobi Wine ambao mwenye umeona juzi ni Museveni amempiga. Tumetoka hapa mimi kaka J, Mashpool, tumeenda Uganda, tumeenda campaign za Museveni Uganda. Do you know lugha ya Luganda inaongelewa tu Central Uganda peke yake? Northern part of Uganda including West Nile hawajui Kiganda. Wengine pale penye tulikuwa tuko pale na mashukuru, watu walikuwa wanasema mbona unaongea Kiswahili na hao watu hawajui Kiswahili. Wale ni boda ya Kongo, ni Wakongolisi wanaongea Kiswahili. Hata mzee mwenyewe alikuwa ana kampeni na Kiswahili huko, kwa sababu mzee mwenyewe anajua kuongea Kiswahili. Aya, ukienda Koboko pale hivyo ni Wasudanisi wanaongeleshewa na lugha ambao wanatranslatiwa. Ukienda kuna pale wengine wanaongea mpaka Kiarabu, lakini pale hizo area zote ukiwekelea kwa pamoja unapata kuna watu wako kampeni, kama huyu rafiki yako wako kampeni huko Bobi Wine, yeye alikampeni hapa Kampala town, akaenda Central Uganda. Mnaona kwenye mitandao zinamdanganya. Sasa leo hii imemwingia kwa kichwa, anadhania alikuwa rais, hajawahi shinda kura ya urais. And I will be very honest with you, Yoweri Kaguta Museveni anashindanga kura na margin kubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anafika kila kona ya Uganda kikampeni.
Shehe, speaking of kushinda kura na margin kubwa, earlier today mzee amesema in fact Bobi Wine was lucky that the 10 million people did not turn out to vote for mzee. Alisema Mzee ako na registered number of voters 18 million, but only 8 million came out to vote for him.
They came out to vote.
But Do you think that's true?
Ni true kwa sababu kuna watu ambao wameregistered voters wanasema through nini, wanasema watu 18 million waliregister. Walai bilai na hapa mimi ni Muislamu. Nenda pale nini Arua, nenda pale Koboko, nenda hizo areas zote utembee huko Gulu, ndugu yako akukanyaga huko. Alikuwa anapiga ngoma hapa na hapa Central Uganda.
Alikuwa anazuiliwa barabara.
Amna, ninakwambia, na yeye anajua ni vipindi anapiga. Unapata ni mchezo wa town. Amefanya maokoto Amefanya maokoto kutoka wapi?
Kama wewe kabisa.
Ulaya. Amechukua maokoto kutoka kwa wale watoto wa mafuta. Unapata? Wale wa Elianto wale wa Mtelezo. Sasa wale walimwambia kwamba ukisha tutakufund kwa kampeni yako, na ndio maana uliona kwa kampeni yote ya ule mwanamuziki kulikuwa kuna bendera za wale watu wapatiwa point ya Amerika,
Amerikano.
Wapatiwa point. Sasa yeye amejua kwamba alivuruta pake ako nao kwa mfuko, lakini vile atakuja kuambia watu ameshinda kura, lazima aweke vipindi ndani ya kwamba nimenyang'anywa kura hii, sijakuwa vizuri. Mbona ule kipara mwenzako ule, mbona hajaenda kusema vile kwamba, mbona kipara mwenzako hajatangaza?
Alizuiliwa.
Kipara mwenzako anajua ukweli.
Walizima mtandao, sasa angeripotije?
Kipara, enda fuatilia page ya Kipara. Kipara anajua ya kwamba mwanangu huyu alianguka, lakini wote wanajua. Alafu unajua Bobi Wine sio Walizima mtandao kwa sababu gani?
Lakini Shai, mbona walizima mtandao?
Kwa sababu ya wachochezi ambao wanatoka nchi jirani. Unajua mtu kama wewe unangojanga huko ikuwe ndo uanze kutweet. Huko watu wananga time na hiyo. Unazimiwa mtandao ndio watu wakae na amani, kwa vile Uganda ni nchi ya amani. Wapatie point. So kijana wako mwambie kwanza acha nikwambie kijana wako hataki kuwa president. Ni kuvuruta maoko, ni kupiga maoko. Yeye ako kwa level yangu different sasa ya level ya juu. Sasa ule ni level yangu ya level Ya juu.
ya juu.
Anapiga maokoto ya level ya tofauti. Lakini ukimuuliza leo nataka kuwa president, anaanza kupiga hata na sufuria, akwambia siwezi. Ni kwa sababu huwezi kucampaign kwa a small section of Uganda, central Uganda, and you want to become the president of Uganda. Anajua vizuri sana hakuna siku anaweza kushinda mzee kwa vile hakuna alternative leader in Uganda. And that's why ukiuliza mzee, "Why have you overstayed in power?" There is no alternative leader in Uganda.
But we have had leaders. We had Kizza Besigye.
Yes. Wale ni watu wa kufanya kitu inaitwa escorting. Na nilikwambia every time nakujanga, fuata vile naongea. Nakwambianga kuna watu wa kusindikiza watu kwa ballot box. What Yoweri Kaguta Museveni has done for the people of Uganda, you cannot compare with any leader in Uganda as you speak right now. And that's why I'm repeating this, and it's very, very, let me be very honest with you.
But of course,
The dancehall artist, the opposition leader of Uganda, knows very well that he did not win the election because he did not campaign everywhere in Uganda. Not even to talk about northern part of Uganda, West Nile. He did not go there. He campaigned within central Uganda, where people listen to Luganda. There are places in Uganda where people don't understand Luganda. Go to Arua, go to Koboko, go to everywhere. They don't know Luganda. They don't even that your dancehall artist. They know that Museveni is the only leader in Uganda that they will vote for Museveni. Are you getting my point? So I'll be very honest with you. What the dancehall artist is doing, he was financed by the Rainbow Coalition people, especially from the West. They gave him money. So he has to justify through other means by saying that, I was rigged, my election was rigged, so that he can justify those financiers next time they will finance him. He knows he's doing for the financiers. And I want to urge his supporters, the ones that are supporting him, please, your leader knows very well that he did not win election. He was just escorting His Excellency Museveni to the ballot box. He knows very well he was just a, how do you call it? He was a flower girl escorting. The other day I told you that he's just escorting Museveni. And I want Africa to know that the most, how do you call it? The richest artist we have right now, musician in Africa, is Bobi Wine. The richest artist.
That's how rich he is.
The richest Artist in Africa is Bobi Wine.
He has become.
When you talk about musicians, we will give him his flower and put it in records that the richest artist we have in Africa, even more than Davido,
Is Bobi Wine.
More than Burna Boy, more than Asake, more than even Nigerian artists as we speak right now is Bobi Wine.
But say, speaking of leadership, has Mzee
You cannot say Bobi Wine is a leader, he's a dancehall artist. Maintain that way. We are talking about musician. Right now, we have the richest musician in Africa right now as we speak is Bobi Wine.
But
And in East Africa today as we speak, We maintain is Bobi Wine, Bebe Cool, and Chameleone are the richest in East Africa.
it's Bobi Wine. But
You cannot compare them with any artist across
And I want us to speak about leadership.
Yes.
Of leadership, eh?
Yeah.
I know where Mzee sits knows. Like he's not going to be on that seat forever.
Yes. Yes.
Has he mentored anyone who can take over from him?
The only leader that has mentored so many young leaders in Africa, when we talk about East Africa region, is His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. He has mentored so many people. I'll talk about my friend Hilary Musoke, who is also an advisor, agri, whatever, and also value addition. He's a presidential advisor. Talk about the wife to Eddie Kenzo. She is a minister right now. Talk about the youth minister, a very young person. Talk about, there is a friend of mine, is called Chris. He's been mentored by Mzee. There are so many young leaders that have been mentored by Mzee. Talk about General Badman, General Muhoozi. Apart from him being his son, he has been mentored by Mzee. So let's differentiate between leadership and also differentiate between family and leadership. You can have a son that is a fool that you've not mentored. You can have a son that is someone that, you know, he misbehave, is not. We have so many leaders. We have so many governors here, presidents and whatever. Their sons, they are not even leaders. They drink around, they walk around, they smoke weed, they take, so, you know, they are useless. But General Muhoozi, under the able leadership of Mzee, he has been mentored. And today we have a sober leader in East and Central Africa, one and only General Muhoozi. I've told you about Hillary. I've told you about Eddie Kenzo's wife. I've told you about Eddie Kenzo. I've told you about Bebe Cool, has been mentored by Mzee. Bob, this Chameleone has been mentored. All these people that you're seeing, they have been mentored by Mzee. And my advice to Bobi Wine, number one, you are a young person, you are going far. Submit to the authority of Mzee. I'm advising him as a young person. And I'm willing and I'm ready to take him to Mzee. Let him approach, let him call me. I will take him to Mzee personally. I will go and beseech Mzee. This young man has come back to his senses. He wants you to mentor him. He wants to submit to your authority. He wants mentorship from you. That one, wherever he is, tell Bobi Wine, I will take him to Mzee because we all believe in Mzee's leadership. I am offering myself. I personally, I will take him to Mzee so that he can be mentored by Mzee. After he's been mentored by Mzee, let him submit under his authority, and also I'll take him to Badman General Muhoozi, the future president of Uganda. The future president of Uganda. Let him submit under leadership of Muhoozi. God willing.
But do you think in a free and
By the grace of God, the future president of Uganda is General Badman Muhoozi.
But do you think
After Mzee has gone for his retirement.
Do you still believe in a free and fair election, Muhoozi can beat Bobi Wine?
I'll be very honest with you. That one, that will be now bad because Muhoozi will beat Bobi Wine with 99.1%. He's loved by the old and the young. I'll be very honest with you. I'm telling you because I've been to Uganda. Let him submit under
the authority of Mzee.
Mzee. Let him be mentored by Mzee. And then let Mzee recommend him to Badman General Muhoozi. And I want to tell Bobi Wine, you can become the Prime Minister of Uganda if you listen to me. If you listen to my advice, you can become the next Prime Minister of Uganda. I will take you to Badman General Muhoozi. I will talk to him, and then he will appoint you as the Prime Minister in future. He can become the Prime Minister, God willing. God willing. He can become So when you see Bobi Wine, tell him, I've offered, yeah?
the Prime Minister.
Let him come, let him call me so that I can take him to Mzee and submit under the able leadership of Mzee.
Thank you. Thank you so much.
In future, he can become the Prime Minister of Uganda. After Mzee has recommended him to
General Muhoozi.
Badman General Muhoozi. And then Muhoozi, our future president of Uganda, We will request him and we will beg him, "Sir, this young man has come back to his senses. Please appoint him the prime minister." So you can imagine the president of Uganda, Badman General Muhoozi, the prime minister, Former dancehall artist, the richest artist in Africa, musician in Africa, Robert Kaguka Kyagulanyi.
Bobi Wine. Kyagulanyi. Thank you so much.